Yes, I hope kama wewe utakuwa ni mfuatiliaji wa mziki mzuri bana, utakuwa ulikutana na ile show ambayo mkubwa Diamond Platnumz aliweza kuifanya kule Mtwara. Nani nazungumzia hii show hii?
Wanaotaka show ianze weke mikono miwili juu nione. Mtwara weka mkono mlijua tuone, alafu peleka kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. That's what you have. Usiwapige watu wangu wewe. Oya bro. Hebu ache basi. Mechoka kati. Kuna mjinga mmoja alisema eti watu wa Mtwara hawana vibe, nikamwambia we, watu wa Mtwara wana vibe, inategemea anaingia nani. Wanasema vibe, that's what you have.
Hii ni moja kati ya show ambayo ilikuwa ni nzuri kipindi inaanza. Ni show ambayo kila mtu alipenda jinsi Diamond Platnumz alivyoweza kuingia kwenye jukwaa, lakini pia Diamond Platnumz jinsi alivyoweza kufanya surprise kubwa sana. Lakini pia kwenye hiyo show bana, tuliweza kuona surprise nyingi sana ambazo wasanii waliweza kufanya. Hapa namzungumzia Rayvanny, yani surprise hii hapa.
Wanangu, shukeni chini pale kidogo. Mtwara, Mtwara, mimi naamini wengi mmezaliwa hapa, naamini wengi ni watoto hapa, na kuna mtoto anatokea hapa, kuna mtoto anatokea hapa. Wanangu, shukeni pale chini, au sio? Niacheni nidili na watu wangu, au sio? Kuna mwanangu anatokea hapa, ni mtoto wa hapa, hayupo leo hapa, lakini nataka hii ngoma iwe salamu kwake, au sio? Nataka hii ngoma iwe salamu kwake. Wangapi wanamkubali Konde Boy? Wangapi wanamkubali Konde Boy? Kama wewe ni mtoto wa Mtwara na unamkubali Konde Boy, weka mikono miwili juu hivi. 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 Tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto chako.
Lakini pia sio Rayvanny tu, tuliona surprise nyingine ambayo ilikuwa ni ya Ozu bana, moja kati ya watu ambao kwenye matamasha ya show mbalimbali anakuwa anaua kinoma noma. Yani hapa nazungumzia show hii hapa.
Mtoto kavamia pombe kakutana na gang, mtoto kazania kombe, mtoto kanambia tonge, supanyanga gezi napambania kombe, mtoto kanambia chonde kakutana na gang na miguu yote alitaka kunichukulia poa.
Yani hizi ni surprise ambazo ziliweza kutokea pale jijini Mtwara. Baada ya kuwa zimetokea pale, vitu vingi sana viliweza kuhappen pale, lakini pia watu vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi ambayo ilikuja kuamsha mashabiki baada ya kuwa Diamond Platnumz anafanya show gizani. Yani nazungumzia hili giza hili.
Yalikuja kwenye mitandao ya kijamii, maswali yalikuja, nini changamoto ambayo iliweza kutokea mpaka hizi taa zikaweza kuzima, ni nini ambacho kuna mtu kaweza kuzima? Lakini comment nyingi sana ziliweza kwenda kuwa eti ni uchawi bana, lakini mimi nikaona sio uchawi, niweze kudondosha ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha mpaka taa zikaweza kuzima kwenye show ya Diamond Platnumz kipindi anaingia. Kama unavyojua kuna performance nyingi sana ambazo ziliweza kufanyika. Young Lunya alifanya performance, Ozo alifanya performance, lakini pia Zuchu aliweza kufanya performance, lakini wengi walioweza kufanya performance pale bwana, kina Lavalava, kina Mbosso Khan, hakuna mtu ambaye aliweza kufanya surprise ambayo kama Diamond Platnumz ambaye aliweza kuifanya. Kama unavyojua Diamond Platnumz vitu ambavyo aliweza kufanya surprise vyote vilikuwa vinatumia umeme, yani nazungumzia umeme ambao ulikuwa wa generator. Kama unavyojua pale uwanjani kulikuwa hakuna umeme wa moja kwa moja, kitu ambacho kilikuwa kinatumika pale ni generator. Kama unavyojua Diamond Platnumz aliweza kutumia moja kati ya kitu ambacho kiliweza kunyanyua juu, yani nazungumzia zile inchi zile ambazo ziliweza kunyanyua zile za gari zile, lakini pia zile bwana zilikuwa na zinatumia umeme pale. Kama unavyojua Ozo alifanya mziki, hakuna taa ziliweza kuzima, lakini pia Diamond Platnumz alipokuja tu kupanda tu pale akafanya ngoma mbili tatu hivi, inaonekana ile generator bwana ilitumia nguvu sana kunyanyua pale Diamond Platnumz kutoka pale chini mpaka pale juu. Lakini pia baada ya hapo mambo yalikuwa ni mengi sana kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na kitu gani ambacho kilisababisha pale umeme kuweza kuzimika, lakini mimi nikaweza kuingia za ndani kabisa nikusogezee video ambayo inaonyesha Diamond Platnumz nini ambacho kiliweza kusababisha mpaka umeme ukaweza kukatika. Hebu check hii video afu na utaweza kuniambia inaweza kuwa ndio sababu ya umeme kuweza kukatika. Hebu check hapo, afu mwisho wa siku mimi narudi kuendelea kwenye updates za BinaTv. Check.
Simba babala, Chibu babala, Magufuli babala, Kiembe babala.
Wanatapatapa.
Magufuli babala, Majaliwa
Ruka!
kupanda na ile shati na
Jamani Piga yote. Piga yote. Kama uko tayari kwa shaka, mikono miwili juu wewe. Alafu peleke kushoto, kulia, kushoto, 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 kushoto. That's what you have.
Ladies and gentlemen, now the moment you've all been waiting for, the world famous.
Jump. Nasikia kuna kiki. Twende kujimwaga.
Alitaka fimba baba kaletewa, sasa kafimba nataka kupepewa. Alitaka fimba baba kaletewa, sasa kafimba nataka kupepewa.
Unachezaje? Kwani unachezaje?
Unachezaje?
Yes, hiyo ni video moja kati ya video ambayo mimi nadhani ndio iliweza kusababisha mpaka mambo yakawa ni mengi sana kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na show ya Diamond Platnumz ambayo iliishia mwisho, haikufika mwisho baada ya kuwa amepiga ngoma tatu nne hivi, mambo akawa sio mambo tena pale uwanjani, giza likawa limetawala na mwisho siku raia wakabidi warudi nyumbani. Lakini Diamond Platnumz hakusita kuambia kuwa kesho saa 7 mimi narudi kuwafurahisha wananchi wa Mtwara, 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 Mtwara. Na mwisho siku bwana Diamond Platnumz alikuja kurudia show yake alikiamsha kinoma noma. Hebu cheki show ya pili ya Diamond Platnumz alivyokiamsha noma noma.
Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana matusi kututukana. Weka Dangote babalao, Simba babalao, Chibu babalao, Konki babalao, Zombi babalao, Magufuli babalao, Mtwara babalao, twende wote. Cheza kama monkey, yuko kidakidaki, tunawachapa akishamaki kimewanasa wanatapatapa. Weka Dangote babalao, Simba babalao, Mondi babalao, Chibu babalao,
Zombi babala, Magufuli babala, Majaliwa
Mtwara tukipanda na elishati na vu, tukipanda na elibuka na vu, sema nina vu, sasa
Wadau walitoka maeneo mbalimbali kuja kusema kuwa kwani Diamond Platnumz hakuweza kufanya sound check baada ya kuwa anakuja kufanya hichi kitu ambacho alikuja kufanya. Kama unavyojua kuna video nyingi sana zilizo kutambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa Diamond Platnumz akutinga pale uwanjani kufanya sound check, vitu ambavyo aliweza kusurprise kama hizo lazima uziandae kabla ya show yenyewe. Lakini mimi kuambia ukweli kuwa Diamond Platnumz bwana aliweza kutinga pale uwanjani, na hizi ni video ambazo ziliweza kumuonyesha akitinga pale uwanjani. Mwisho siku aliweza kukosoa stage yenyewe kabla tu hajaanza show bwana. Aliweza kukosoa pale ile show yake, lakini pia aliweza kukosoa sound check ambayo iliweza kufanyika pale, na mwisho siku aliweza kurekebisha, na baada ya kuwa amerekebisha mambo alikuwa ni mengi sana ambayo aliweza ku happen pale. Hebu cheki jinsi Diamond Platnumz alikuwa anaelekeza watu waweze kuwekaje mataa, waweze kufanya nini. Hebu cheki hii video alafu mwisho siku tunarudi.
Hapa viwanja vya Nangwanda sijaona. Imekuwa nzuri sana kwa sababu watu walikuwa wanatarajia kuona zile sound check za Diamond Platnumz zinaendaje, lakini kikubwa ambacho tumekishangaa sisi sote baada ya Diamond bwana kufika hapa na January April, mzee wa The Storybook, kuna vitu ambavyo vimejitokeza kidogo. Unajua vitu gani? Angalia hizo picha ambazo zinaendelea hapo kupita kwenye runinga yako, unaweza ukapata picha ya kitu ambacho kinaendelea. Unajua nini ambacho kinaendelea? Diamond Platnumz anaonyesha kwamba kuna baadhi ya setup ambazo zimewekwa kwenye hii stage hajazikubali na amezikataa. Hapo anamuonyesha dalili kwamba kuna baadhi ya vitu haviko sawa, na anamuonyesha kabisa January April kwamba kuna kitu hakiko sawa. Lakini kikubwa ambacho nilichokwambia hapo, yuko na Tudi Thomas, huyu unamuona amevaa kofia, ni sound engineer wa Wasafi Festival. Wasafi na majukwaa mengine ya Wasafi, sound engineer ni Tudi Thomas. Lakini bila kusahau nikusanue tu, siku ya kesho kutakuwa na mbio za marathon ambazo zinafanyika hapa Korosho Marathon, lakini Diamond Platnumz atakuwa pamoja na wana Mtwara kukimbia mbio za marathon. Lakini kikubwa ambacho sisi sote tunataka tukwambie wewe ni kuhusiana na Diamond kukataa hii stage, baadhi ya setup. Kama tunavyoona hapo, Diamond amesimama upande wa kushoto na akimwonyesha Tudi Thomas kuna baadhi ya vitu hajavielewa. Lakini sisi kwa kupitia hichi ambacho kinaendelea Mtwara tukasema si mbaya, tuna vitu vingi ambavyo tunataka tukuletee kuhusiana na Mtwara, nini ambacho kinaendelea kwenye tukio hili la Wasafi Festival. Basi tukushauri tu na tukwambie uendelee kubaki nasi BinaTv, kwa sababu kuna mengi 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 mazuri yanaendelea siku ya kesho kuanzia asubuhi mpaka majogoo. List imekuwa kubwa sana, labda nikutajie tu wasanii ambao washafanya sound check hapa na vitu vimekuwa vizuri sana. Whozu amepita kwenye stage hii na kufanya sound check. Bill Nass naye amepita kwenye stage hii na kufanya sound check. Toto Badi Mario amepita kwenye stage hii na kufanya sound check, lakini bila kusahau Chege Chigunda mtoto wa Mama Saidi naye alipita kwenye stage hii kufanya sound check. A list ya wasanii ni nyingi sana, naweza nikakutajia wengine wakasema do, hii yote imeweza kufika Mtwara na Nangwanda sijaona, lakini huu ni ufunguzi wa Wasafi Festival. Kwa hiyo lazima mambo yawe tofauti kama tunavyoenda kufanya final pale Dar es Salaam. Tuna imani pia mambo yatakuwa tofauti. A list ya watu ambao wamekuja kufanya sound check ni hiyo ambayo nimekuambia, lakini wengine bado wanaendelea. Lakini kikubwa watu wamejiuliza why dancers tu wamecheza, Zuchu hajaonekana. Hii ni swali ambalo linaweza likabaki kwenye vichwa vya watu wa Nangwanda, Mtwara, kwamba kwa nini Zuchu hajaja kufanya sound check na wamekuja tu dancer wake kuja kufanya sound check. Lakini hii inaweza kutokea pia kwa sababu A-list.
Hivyo ndivyo mambo yalivyozidi kuwa pale Mtwara, lakini pia mambo yalivyokuwa mengi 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 sana, mambo yalikuwa ni mengi mengi bwana, kama unavyoona hapo kwenye hizo video ambazo nimekusogezea. Lakini mwisho siku Diamond Platnumz bado mambo kuwa yameharibika, aliweza kurudi kupiga show ya maana kinoma noma, na mwisho siku aliamsha wanamtwara waliweza kufly. Ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz amekuja nacho, na waliweza kuenjoy muziki ambao Diamond Platnumz surprise nyingi nyingi, lakini pia wasanii wenzake wakina Ozu, lakini pia wakina Bill Nass, wakina Zuchu, wakina Lavalava, wakina Mbosso Khan waliweza kumsupport Diamond Platnumz kwa show yake ya pili. Tuliona pale waliweza kukiamsha kinoma na show yao ilipendeza kweli kweli, kwa sababu Diamond Platnumz hanaga jambo dogo, hanaga jambo dogo kabisa, Mnyamwezi kutoka kule jijini Dar es Salaam bwana. Kama unavyojua, na wewe una comment yako ambayo unataka kushare na sisi kuhusiana hivi video ambayo nimekudondoshea. Inaweza kuwa hii video ambayo nimekusogezea ndio sababu ya Diamond Platnumz kuzimika kwa taa kwenye jukwaa, lakini pia na wewe unaweza kutoa angalizo kwa wasanii kabla hawajapanda au kabla hawajafanya surprise zao, fanya kitu gani ambacho kitakuwa ni bora zaidi kuliko kuwauzi mashabiki au kurudia show. Kama unavyojua kuna watu walisema kuwa Diamond Platnumz kurudia ile show tu alitumia takriban milioni 90. Sasa milioni 90 hiyo angeweka kwenye mambo yake mengine ili mambo yaendelee. Kama unavyojua ni mzunguko wa Wasafi Festival kwenye mikoa mbalimbali, lakini pia wanaendelea kukiamsha kwenye mikoa mbalimbali. Kwa na wewe comment hapo chini niambie ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz anahitaji kufanya ili mambo yaweze kwenda sawa kwenye hii Wasafi Festival, kuliko mwisho wa siku anaanza kurudia show mara mbili mbili kwenye mkoa, inakuwa haipendezi kabisa kwa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz. Comment hapo chini, mimi narudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika, utakomentisha kinyama Mnyamwezi kupitia BinaTv.